Wapendwa, tumefanya kazi ya ziada. Roho iliamriwe ikae ndani ya mtu, Roho inayoshindana na mwili wako na ikae nje. The spirit is within you. Can be not ordered. The spirit is striving with your flesh. The spirit striving with the flesh. Roho ambaye inashindana na mwili wako. Hivyo unang'ang'ana, unaenda kwa maombi, kumbe mwenye unang'ang'ana naye ako ndani yako. Unazunguka kila mahali. Yesu akamwambia that kingdom is within you. Ndiye nataka huyo adui huyo aliamuriwa yeye na umaskini wa aibu, kama hajatolewa wapendwa, watakutesa, utazunguka kila mahali. Tumeona watu wamehangaika, wameliwa fedha na waganga na wachawi na wachungaji, lakini shida kuondokana, kumbe adui unayepigana naye ako ndani yako. Wapendwa, leo anajigeuza pressure, kesho anajigeuza sijui macho, sijui ni kipofu, auone upimo wa miwani, kesho inafura miguu, kesho anajiita sijui ni gout, kesho nyingine anajiita sijui ni allergy, na anaishi na anatembea tu, anajibadilisha vile anavyotaka. Huyo mtu leo lazima atoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Asipotolewa wapendwa, utaishi na shida hiyo. Wengine ni umaskini, poverty, aliamriwa aishi na wewe tu. Anakuwa hapo unang'ang'ana, kazi ni vibarua, vibarua mara kwa mara, kwa sababu that is spirit of poverty iliamriwa ikae kwako. Wengine iliambiwa usiolewe, wapenda uishi hivyo. Wapenda mtu anazaa watoto wake na anakaa kivyake hivyo, hakuna mambo ya ndoa, na mwenye anafanya kazi ako ndani mwako. Mwingine anasema usioe, mpaka nasikia mwingine juzi sahii ako sijui na 52 years, anasema jamaa afikiri mambo ya kuoa, kwa sababu adui aliyeamriwa ndani mwake huyu asije akaoa. Kumbe si kuoa tu, kumbe kuna visababu viliwekwa. Ndiposa Mungu anasema hapa kuna roho imeiona iko ndani ya mtu, haiko nje, imeamuru ikae kwa, inapigana na mwili. Hebu tuanze pale katika John chapter 4 verse 24. Hii ambayo naelewa. John chapter 4 verse 24.
Maandiko yanasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hivyo tu. Mungu ni roho na sisi tunapata tumwabudu katika roho na ile kweli. Wapendwa, si kwa vitu, Mungu aabudiwe kwa roho na ule ukweli. Sasa kuna roho nyingine aliweka ndani mwako katika Genesis chapter 2 verse 7.
27 maandiko yanasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen. Anasema hicho Mungu alikuweka ni pumzi iishi ndani mwako na ikafanyika roho, mwanadamu akaanza kuishi. Na ndiposa Mungu anasema hicho alichokiweka ndicho anachokuja kukitafuta. Hicho ndichoweka ndani ya mtu. Aliumba vitu vyote akamaliza, akatia uhai ndani. Na vingine anasema ni pumzi, kama hizi ndege nini, yote ni pumzi anaweka. Lakini baada ya pumzi amekuja kutoa pumzi akaweka roho ndani ya mwanadamu. Na ndiposa anasema hapa, hiyo Mungu aliweka roho, huyu mtu aliyemfanya. Akarudi hapo hapo Genesis chapter 6 verse 3 peke yake.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Unaona? Hiyo yalichokitia ndani, akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Maana sana miaka yake itakuwa 120 wakati ule. Tunaongea sasa, roho ikaanza kushindana na Mungu. Yenye aliumba akaweka ndani ikageuka. Wapendwa, tumeona mtoto anageuka anashindana na mzazi wake. Mpaka anaambia mzazi nitakuua. Roho imegeuka, mzazi anasema nitaua mtoto wake mwenyewe aliyemzaa. Ndipo Mungu akasema hapa, nimeona roho nyingine tena. Sio ile niliweka ndani ya mtu. Baada ya shetani kupita, akachukua Adamu na Eva akawafanya kuwa wake, wakaweka roho nyingine. Katika ile chapter 3 and chapter 4. Kufika chapter 6 hapa, anasema roho yangu haitashindana tena. Wapendwa, ulizaliwa mzuri, kila kitu yako yote ilikuwa sawa ukikua. Lakini wakati anaweza kujua mema na mabaya, hapo ndio adui alianza. Anachukuaga the first place kuchukua na maisha ya mwanadamu, ndiye anaanza kumanipulate now your life.
The enemy kupitia kwa ujana akaanza wengine si kwa ujana, ilikuwa ni kwa ugonjwa, sickness. Ikabidi utafutie uganga, utafutie watu watakaye kusaidia. Sasa hao mahali uliopelekwa hawakuwa watu wa Mungu, ndio wakachukua maroho zao wakaweka ndani ili zikuponye. Nasema sijui ugonjwa sijui wa kuku, sijui ugonjwa gani ya uponi, ukaambia ndio katiwe majani ufanyiwe. Hapo ndio maroho zikaanza kuingizwa ndani ya mtu na zikaanza kumbadilisha. Sasa hizo zilizowekwa zilikuwa mara kwa mara zinafanywa tambiko. Sasa baada ya kukua hizo tambiko zikawa hazifanywi, sasa roho hiyo sasa ikaanza kukugeuka. Tunaongea na watu mpaka sasa wengine hapa walienda kwa waganga wakafanyiwa. Roho iliyowekwa kwa yule mganga haikuwa roho ya Mungu, maana mganga ni mjumbe wa shetani. Wacha shika tusome pale katika Isaiah chapter 44 from verse 25. Naanzia Isaiah chapter 44 from verse 24 and 25.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Amen. Hivyo anasema Bwana aliyekuumba tumboni, anasema ni mmoja tu na hakuna mwingine. Lakini anasema ni mimi natambua ishara za waganga za waongo na kuwatia waganga wazimu. Sasa walipoenda, roho ya Bwana ikatolewa, ikaanza kuwekwa roho zingine. Sasa roho zingine sasa ndio zinafanya mtu jinsi alivyo. Wengine hapa ni mtu aliolewa kwenu, kwenda kuolewa, akaona hawa watoto sio wangu, akaanza kuwafanyia mambo ambayo haiko hivi. Akachukua vitu vingine aliwekewa kwa chakula, wakaingizwa ndani. Sasa roho ikaanza kutesa mtu. Mtoto anaanza kuteseka kwa vitu ambavyo aliwekwa, na walizaliwa na Mungu akiwa wazuri wazima, lakini mwenye alikuja akasema hii si mbegu yangu. Wapenda mtu alikuta pengine mama aliondoka, ndugu akaoa mwanamke mwingine. Yule aliyekuja akasema hawa watoto sio wangu. Akatafuta njia ya kuwaua ili wake wapate nafasi. Sasa wengine wanawekewa chakula, anafanya mambo yote. Wengine mnajua ambao watu walifiwa na wazazi wao, wakalewa na mama wa kambo ama na baba wa kambo. Akatafuta njia ya kumaliza watu ili shamba iweze kuwa ni wake na hii mali kwa hapa ihesabiwe kwake na watoto wake. Ndiposa Mungu anasema hapo mambo wapendwa yametendeka. Mtu anajaribu kivyake za kutia roho ndani hao wengine wasionekane ili wa kwake wakapate kuonekana. Ndiposa Mungu anasema hapa, angalia roho ambayo inayekutesa. Wapendwa, umekuwa naye kutoka utoto. Unakuwa hapo tu unaendelea vizuri, mambo ikaanza. Mtoto alianza tu sana primary, kila kitu anakuwa number 1, number 4, number 6. Kuja kuendelea kidogo, hali zikaanza kubadilika. Kilichombadilika hakijulikani. Kumbe kuna roho ya kigeni na zingine wapendwa ni nguvu ya ulimi, power of the tongue. Akatamka mtoto fulani akuwe chini ya mtoto wangu. Hiyo max anapata, tunangoa kwake, tunaweka kwa mtoto wangu. Wapendwa, nakwambia mama alirogwa na mama mkwe kupitia kwa chakula cha samaki. Samaki peke yake ikachukua elimu na ujuzi wa yule mama ikaingizwa kwa mume wake na mama ya nani? Samaki. Tunaongea imani. Ninashangaa mnapewa imani zingine na wachungaji, sio imani zimetoka wapi? Imani ya Mungu iko hapa. Wakati umemjua Bwana Mungu wako akasoma hapa, si kwenda kuambiwa. Mbona watu wanaenda tu enda kuambia wewe utakuwa hivi, wewe utabarikiwa, utafanya hivi. Watu baraka hichi. Alisema kwa jasho lako utakula na utalisha wengine. Wacha kwenda eti utabarikiwa, unapewa vitu, utabarikiwa leo na kesho. Utaanza kuinuka. Wakati wenyewe wamekuja kuuliza vitu vyao. Tumekubariki na hii na sisi nataka na wewe utatufanyia nini? Anasema hakuna kitu nitawafanyia. Hakuna kitu tutatufanyia, basi tutajifanyia wenyewe. Wanasema si tuliletwa, hakuna mtu atufanyia, tukaanza kujichukulia watu. Tunaua watu maana tuliletwa na tulipwi. Na sasa tumeua watu watano na tunaendelea. Tunaongea roho ambayo ililetwa na inakaa ndani ya mtu na imeshinda na wewe unaijua. Usiku inachukua roho yako inapelekwa. Kuta roho imetoka ukiwa umelala. Unajikuta uko mbali, unashangaa na hapa ni wapi? Na huyu si ni fulani. Na huyu si ni fulani. Kumbe wakati roho yako ibeba huyo mtu usiku anakubeba. Wakati mwingine anapigana na wewe vita. Unashangaa na hii ni nini jamii, kwani nimekosea nani? Wengine anakuja kwa mfano mtu ambaye unamjua na huyu si ni fulani. Wanasema tulijibadilisha huyo ili tumkosanishe na huyo ndio tuweze kumpata.
Ndipo nasema watu wa maono na mafunuo. Si kila kitu unaonyeshwa unadhani ni fulani. Adui anasema shetani hujibadilisha. Angalia pale katika Second Chronicles chapter 11 from verse 13.
Second Chronicles,
Chapter 11 from verse 13.
maandiko yanasema
Maana watu Second Chronicles chapter 11 from verse 13. Maana watu kama hao. Second, nimesema Corinthians. Chronicles, pole, ni wa Korintho. Second Corinthians chapter 11 from verse 13.
maandiko yanasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wa Bwana nao wakijigeuza.
Basi rudia tena. Watumishi wake. Verse 15.
Verse 15 anasema, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Amen. Tunaongea shetani anajigeuza. Anakuja kwa mfano wa mtu ambaye unamjua. Anakuja kwa mfano wa mume wako mliye naye hapa milele. Anakuja kwa mfano wa mke wako ambaye unamjua hapa. Anajibadilisha na anakupata wewe. Ndiposa tunaongea kuna roho ambaye imetesa watu na iko ndani ya mtu. Wapendwa, tangu Mungu aniite nimeona mambo ya ajabu. Tunayefanya kazi ni maroho ziko ndani ya watu. Hapa huyu yeye mwenyewe ndiye alitukaribisha. Maana alikuja akapata hii na hii na hii, ndiposa akaturuhusu tukaingia kwake. Sasa tunaishi kwake. Huyu tulimpata kupitia kwa rafiki yake, alipewa pete akachukua. Alipewa chain akavaa, ndio tukamuingia. Sasa tunaishi kwa huyu na tuliambiwa tukaa kwake tufanye hii na hii na hii na hii. Forces of destruction. Twende pale Galatians chapter 5 verse 17 peke yake.
Maandiko yanasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Amen. Rudia tena hapo.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Wapendwa, mwili unashindana na hiyo roho iliyo ndani. Tuliambia huyu asiinuke. Tuliambia usifanye lolote hili. Walikuwa wanafanya ukombozi mahali fulani. Wakasema hapa tuliamriwa tuzuie watu. Mtu yoyote asije akainuka kwa familia hii. Mimi peke yake ndiye nilisoma mpaka chuo kikuu. Na nikasema hapa hakuna mtu atakuja kuinuka kupita kile kiwango nimefika. Wote wako chini. Na hakuna mtu atakuja kuwa na mali kuliko yenye niko nayo. Mlitolewa wapi? Tulitolewa Pemba. Na tunaishi kwa hiyo familia. Na tumewekwa mahali fulani ndio tunaishi huko. Sasa hawa watu wote wa familia, mwenye akileta ni kijana wa kwanza wa boma. Mamake akiwa hapa na babake akiwa hapa. Kaja kafanya mambo yake, watu wakidhani mtu anainuka ni biashara anafanya, kumbe jamaa aliendea nguvu zake. Imagine anakomesha ndugu zake na wazazi wake. Hakuna mtu atakuja kuinuka hapa. Hivyo hao wote wako chini yetu. Mmoja ajaribu kuinuka tunamgonga. Jaribu kuinuka tunamrudisha chini. Na amefanya miaka yote mpaka sasa tuko hapo. Alafu cha kushangaza mwenye alifanya mambo haya alihama huko. Hayuko. Tunaongea vitu kwa watoto wake mpaka watoto wake wanashindwa kuinuka. Kwa sababu tendo alifanya kwake na watoto wake na ndugu zake wote, mtoto asije kapita. Ndio na kumbe ni roho na tuko na maagano. Sio tuliletwa bure bure. Hapo tuliwekwa na maagano. Kaambia basi leo maagano yenu imeisha. Hapana. Hiyo hatuwezi kutoa hayo maagano yetu. Maana tuliamriwa kukaa kwa hiyo the whole family. Mtoto asije kainuka. Na sasa baada hapo tumeshikana fulani, ndio tumeua fulani, tumeua fulani. Ukijaribu kuinuka tunakuua. Maana huyo aliinuka zaidi. Akawa anaanza kununua magari, ananunua manyumba. Atapita, alinipitaje? Watu akatafutia njia kidogo, akaingizwa katika mambo ya kafara. Ile kafara alifanya ndio ilikuja kumuondoa. Na akaondolewa duniani. Na akafuata na mwingine na mwingine. Tunaongea mnavyotendeka hapo wapendwa. Miguu inafura hapa, vidole inafura peke yake.
Nasema huyo tumejaza allergy. Tuko ndani na tunajiita allergy. Daktari anakuambia hapa ni allergy, anakuambia si ni sukari, anakuambia sisi tumeambiwa tujiite hivyo ndio tuendelee kutesa huyu ili tumkomeshe kwa maombi yake, yale maombi anaombaomba. Wapendwa, kuna watu mlikuwa na nguvu hapa, si za kifedha, si maisha, kila kitu yote ilikuwa sawa. Lakini huyo jamaa alipoingia, pesa inatolewa sasa inaenda kwa hospitali. Magonjwa ishi, mara kushtakiwa, mara kushtakiwa pale. Ulikuwa na biashara nzuri, inakuja badala ya kupungua inafagiliwa. Maana maagano imetoka mahali umezaliwa. Kasema hapo ndo tuliweko na tuko ndani ya watu. Wapendwa, pepo haikai nje, zinaishi ndani ya watu. Ndiye anasema hii roho hii, kumbuka mahali ulianzia ni wapi. Mpaka Paulo anauliza, mulianza kwa roho, kwa nini mgeuka tena mnamaliza na mwili? Maana kile mtu alisema hapana, tuangalie about their very end, watamalizia namna gani? Tuhakikishe mtu ameinuka sana, tumrudishe. Maana tumeona sasa yeye atakuja. Wapendwa, kuna wengine hapo ametolewa, ilibidi tuwatoe kwa hii kanisa, maana tuona akikaa hapa atatushinda nguvu. Tukajaza hapa makosano, ndiye akakasirika akatoka akaenda. Sasa tumeshampata, sasa ako chini ya uangalizi wetu. Tunaongea vita vinavyofanyika kanisa la Kitengela, wanasema hiyo ndo tulilipata. No, tulikuja tukasema mtumishi umetuombea na tukamletea pesa. Tulipopata hii pesa kuikula, tukajua tumeshampata, tukamwingia, tukamwonyesha hao watu wote ni wabaya, fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, watoke hao. Tukang'oa wale watu wenye walikuwa wanashika mambo maombi, tukang'oa kwanza kile kikundi cha maombi. Kumaliza kikundi cha maombi ndio tukaanza kupata hao. Sasa tumewafagia wote, wako chini yetu. Na tukienda kuombea mtu fulani tunaharibia huyo mtu. Sasa tumemtumia roho, tumeweka roho ya uharibifu. Akienda kuombea nyumba ya mtu ndoa inaharibika. Akiombea biashara ya mtu inaisha. Maana sasa tuko ndani mwake kufanya uharibifu kupitia yeye. Bodyguard wake alikuwa ni huyo mke wake. Maana alikuwa na ile kikundi, tukamkosesha ile kikundi, wakatoweka. Sasa ndipo tumewapata, kila kitu akifanya tunamfuatilia. Fanya kitu fulani tunamfuatilia. Maana hatutaki kanisa hii huko Kitengela. Hatutaki kanisa, tuliona ni mbaya. Ikikuwa mzizi tunakuwa tumeisha Kitengela. Tunataka wale watu wanarespondi kwa mambo yetu. Tukaita mkutano, tukifanya karamu sakramenti, tunakula pamoja na wao. Lakini tukaona hiyo ni ya tofauti. Tukasema na tukawatoa, tukaingiza kanisa lingine. Na huyo mtumishi wao akaja, tukamtenganisha na wao wasipate msaada kwao. Tunaongea vinafanyika hapa, roho inakuja na kuingia, inaamuriwa pesa hizi unachukua. Ukichukua pesa tayari imeshaingia, na wengine hapa mumepeana pesa zenu zikapelekwa zikaingizwa, sasa fedha inachukuliwa. Kila kitu kifanya, hata kama kanisani hauendi, hakuna pesa ilikuwa nayo imeisha, inaenda inaenda, kwa sababu ulijiunganisha na madhabahu wala kujiunganisha na Mungu aliye juu. Ndiye akasema hapa, nimeona roho inayoshindana na mwili. Wapendwa, mlikuwa na maisha mazuri, ulianza kazi vizuri. Wapendwa, iweni na imani kwa Mungu. Jana nikapigwa na mwingine, pasa, Mungu aitwe Mungu. Kijana alimaliza juzi last, sijui ni hii December alimaliza chuo cha kikuu. Anipigia sana pastor jana, nimeitwa kazi nzuri tena ya bank, anaripoti kesho. Wamnaongea na imani na sio hapa. Vile kuja katuombea tukasema hii tayari nimeshaitwa kazi. Kesho Monday na ripoti kazi. Na ile position imewekwa hata mwenye ameshangaa. Tunaongea vitu vinavyotendeka na wewe, wapendwa, kama adui aliamuria kwako. Wapendwa, utaishi na adui ukisema Bwana asifiwe, unang'ang'ana unang'ang'ana kimaisha, kumbe mambo haya ingine ni transfer. Ilitoka kwa wazazi inakuja kwako. Nasema tulifanyia wazazi wake, na huyu atafanyaje? Huyu atatupitaje kwa mambo yale? Ndiye anasema kuna roho imeonekana hapa inang'ang'ana na mwili wako. Tuone wale ambao roho ing'ang'ana na mwili wao. Angalia hapa katika Matthew chapter 8 from verse 14 to 17. Hiyo roho ambayo iko ndani ya mtu na inamng'ang'ania huyu, hakuna mahali ataenda. Kama niko hapa, hakuna mahali utaenda. Matthew chapter 8 from verse 14.
Maandiko yanasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkwewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Amen. Walipofika kwa Petero akakuta mama mkwe ni mgonjwa. Pepo imeingia ndani imejiita homa. Akasema, akamgusa hii pepo ikamwacha. Na mama akainuka akaanza kuwatumikia. Wapenda, kumbe ingine si ugonjwa, ni pepo imeingia na ikajiita kwa jina hilo na inakalia mtu. Unaipeleka hospitali inakula pesa, kesho inageuka. Ilikuwa ni hii, kesho imegeuka ingine. Inajigeuza hapo hapo ndani kwa ndani. Wapenda, usipoitambua itakumalizia vitu vyote. Alafu sasa inakuwa na majira. Ikifika mwezi fulani inarudi. Ikifika mwezi fulani inarudi. Hapa Yesu alipomkuja gusa mara moja, pepo ikahama na mama akapona saa hiyo hiyo. Na ndiposa sasa akaletwa na wengine, akawagusa kuwaponya kwa neno lake. Maana hakuwa na mwingine hapo zaidi. Maana yeye ndiye alipewa mamlaka na Mungu. Hata huwezi tumia jina la Mungu kutoa pepo. Eti kwa jina la Mungu toka, pepo itakuchekelea, itakugonga. Anasema ndio jina pekee yako umepewa. Jaribu wewe siku moja, kamata pepo. Useme mimi hapa ni Mungu leo nakung'oa. Akasema watu Mungu tunamjua. No. Wamna ni jina umepewa hilo la Kristo. Posa hapa akamgusa, homa ikaondoka. Enda kwa mwingine hiyo hiyo Matthew chapter 9 from verse 2.
Maandiko yanasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi, ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Akamwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani mwake. Makutano walipomuona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii.
Amen. Hiyo ya mwisho. Wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hiyo ya kukomandi mashetani naondoka na mtu anakuwa mzima. Turudi pale nyuma. Huyu jamaa hiyo pepo ilimlemea na ikamlaza ikampooza. Roho ilikuwa ndani ililemea mwili, ilishinda mwili na ikailaza mwili ukalemaa, ukapoza. Tunaongea wapendwa, unang'ang'ana na mtu aliye ndani mwako. Maana tumemwona mara kadha wa kadha. Usiku anakutokea, anakuambia fanya yote tu, lakini kuna mahali unaenda. Naona hiyo ni ndoto tu ishindwe, ndoto tu ishindwe. Wengine usiku unakuja na uolewa kwa ndoto. Anasema wewe ni wetu, unachukuliwa, unakuwa ni mke wa mapepo. Wengine anakuletea mke, anasema wewe ni mume wetu. Hata huyo ulioa ni bandia, huyu ndio mke tulikuwekea. Unachukuliwa mke mwingine unapewa. Na kwa sababu ni mambo ya siri unanyamazia, huwezi ambia mtu. Wapenda nikwambia kuna katoto kalikuwa ka class 3. Kaliolewa tayari na pepo na inaishi ndani mwake. Katoto ka class 3. Mtoto anatoshana hivi. Siku ile tulikamata mashetani. Kasema huyu ni wetu. Huyu ni mke wangu. Katoto ka class 3 kasichana. Na kakapewa mwili hivi. Usiku huyu ni mke wetu. Mamake anamwambia acha hizo tabia sio na nini. Kumbe tayari msichana aliolewa na mamake, anaona tu ni mambo ya watoto, ni mambo ya watoto. Kumbe tayari pepo iliingia. Mpaka siku ile aliletwa kwangu. Mmoja akamwambia mnafanya nini? Akasema hapana, huyu ni wetu. Huyu ni mke wetu. Tunaishi naye hivi na hivi, tulipewa na tulimuoa tangu kakiwa 1.5 years. Wamna naongea roho ambayo iliamriwa naishi ndani ya mtu. Poso za kapenda huolewi hauoi, kumbe uliolewa kule zamani na watu hapo, wewe unang'ang'ana na maisha. Huyo mtu asipoondolewa ukamkataa akawawa. Ndipo sasa akasema sitawacha mayatima. Nimeona nimetoa maroho juu yenu, lakini naona kuna mtu anaotea, a roaming spirit. Anatafuta ni wapi ataingia aanze kutesa huyu mtu tena. Yesu akasema acha niende niongee na Baba, mpewe msaidizi mwingine wa kuwasaidia. Maana mwenye aliingia alikuwa ni mtesi wenu na amewatesa katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe.
Wapenda na kuzuia na kufungia. Wewe fanya kazi tu lakini hutapita hapa. Wewe fanya tu lakini hutapita hapa. Na unakaziwa na mtu anaamriwa kaa kwa huyu. Ukipata pesa kidogo anafungua magonjwa, ndio unaenda kwa hospitali. Unatibia, pesa ikiisha unapona, unakuwa sawa. Hapa Matthew chapter 20. Chapter 9 from verse 20 to 22.
Maandiko yanasema, na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Amen. Wapendwa, hiyo roho ilikuwa ndani ya kukamua damu 12 years. Wamama kuna damu nyingi sana. 12 years bado unakuwa ni ng'ombe ya watu wa kukamuliwa. Unaona? Miaka 10 roho iko ndani, iliamriwa unachukua damu na kuletea. Mpaka Yesu alipo mama akaona hapana. Alipogusa pendo la Yesu, ile pepo ikamtoka. Ilipomtoka ndio mama akapata kwa mzima. Wapendwa, ni roho inasema tuko ndani ya huyu. Unaona vile ameisha. Sisi tuliambiwa tunamkamua damu tunapeleka. Hii ni ng'ombe ya watu. Tutaikamua na tunapeleka vile tuliamriwa na nani na fulani. Kwa baba sasa tuende ngasia sema. Pepo unapotoka unasikia mtu hiyo hali pasa iliishi. Ndugu tuliongea naye juzi akaniambia pasa toka siku ile maombi ilifanyika. Kazi zimejaa huku mpaka nimeshindwa kufanya, mpaka ninafanya mchana na usiku. Huko sehemu za Maliki mahali walikuwa pale. Wakati ndugu alikuja hapo na alikuwa anaambiwa atoke hapo aende akapewe maji si wapi. Nikamwambia ndugu kuna Yesu, unataka maji, unataka Yesu. Na vile nimefika kwako na mimi nimepona. Ndio tulianza na hii mashetani. Nilikwambia hapa ilikuwa ni mke wa ndugu yake, akaua baba yake, akaua na mume wake mwenyewe, akafuata na ndugu ya mume wake tena akaua, kwa sababu anajenga naye hajajenga. Sasa kamata isema mimi naitwa Rose. Unaona? Tano nakaa kwa hii niliolewa kwa hii familia. Hawakujua walio nani. Kwani ni wapi? Ni Tongareni, mahali kuna yule mzee mwingine. No. Sasa hapo nifanye namna gani? Tulialiko, niliolewa na ndugu ya huyu. Kwa nini waendelee? Kwetu tulimaliza watu wakaisha. Na huyu hakuwa anajua huyu jamaa anaoa nini, maana alikuwa ni priest. Hakuomba akafunguliwa macho anaoa kitu gani. Wakanileta huku ndio nikajua hapa, nikaanza kuitishwa sadaka. Nikaanza na baba mkwe. Karujia magonjwa kuishi. Kakuja kwa mume wangu, yani wivu, amepewa pikipiki na parish ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa kupewa pikipiki, si alianguka na pikipiki, arudishiwa ugonjwa ukamwingia ili asiendeshe ile pikipiki na jamaa akakufa. Mume wake mwenyewe. Mama, uliolewa na nani wewe? Sio ndugu hapa, dada uliza mwenzako wewe uliolewa na nani? Kama msichana usiulize mtu. Wapenda usipokuwa na ufahamu, anasema watu wa dunia wanaenda kwa kuona, si tunaenda kwa imani. Usipenda kwa imani, wapenda kuomba. Ndugu, utaleta muuaji kwa boma. Atafagia watu, utashangaa mauti haishi. Huyu ameenda, yule ameenda, yule ameenda, kumbe ni mmoja alikuja hapo. Anasema niliambiwa na shosho yangu nikienda niende na vitu zangu. Na nikaona huyo mama mkwe ananiringia ringia hapa. Unaona? Akarushwa kitu kimoja. Anasema nilimpima hivi, nikaona kwa kama kapanzi kwangu. Unaona? Imagine hapa Makueni tu tumempima tukaona ni kama kapanzi hivi. Ndio nikamwahi mara moja. Mama mkwe akaondolewa na mwenye alikuja. Sasa anang'ang'ana na hao wengine. Wapi naongea roho iliyo ndani ya mtu. Na ni wewe ulileta mtu kwa sababu ya ndoa, wewe uliona sura. Unaona? Akasema huyu ndio nitakufa naye. Kumbe ni wakuu wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia watu wanateseka kwa boma. Mlianza vizuri lakini mambo ilipoingia vitu zote badala ya kuinuka zikaanza kudidimia. Hakuna watu wanaenda kwa maombi. Ni kuzunguka unaambiwa oh, mambo iko kwenu, mambo iko kwenu, mambo iko kwenu, na hakutambua ni nini. Lakini kama Mungu ametuma neno leo, anataka roho itolewe. Hiyo imeishi kwako leo ni mwisho wake. Nataka hiyo roho iishe kabisa, uanze kuona Mungu aliye roho kwako. Ndiye aanze kujifunua aseme mimi ni Mungu. Na anasema utaniita, nasema na mimi niko hapa.
Tuone wengine ambao walifanya mambo kama haya, ambao unaelewa kabisa hapa. Huyu alishindwa akachukuliwa akili. Mark chapter 5 from verse 2 to 16, ambao unaielewa tu. Mark chapter 5 from verse 2.
Maandiko yanasema, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Amen. Achene pale wao wanasema andika mpaka 16. Tunaongea roho huyu alirushwa ya wazimu, ikamchanganya akili, asijue chochote. Wapina mtoto anarushiwa roho ya kuiba akili. Huyu alirushiwa wazimu na inakaa ndani mwake. Na hiyo roho ilikuwa na nguvu ndani mwake, hakuna mtu alikuwa anaweza kumfunga. Wapina pepo haikuwa inakaa nje, na ilipoingia ikamwongoza kwenda kuishi kwa makaburi. Wanakamwambia sisi hatuishi na watu, tunaishi kwa wafu. Sisi ikamchukua huyo akawa ndugu anaishi kwenye makaburi. Ndio tunaongea hapa, roho ambayo iko ndani ya mtu inashindana, ikaweza mwili, ikachanganya mwili kabisa, ikawa ndio inaongoza mwili vile inataka. Jamaa akajikuta ako makaburini. Aliishi kwa makaburi mpaka Yesu alipotokea. Ndiye akwambia nenda kwa nguruwe sasa na muache mtu huyu. Walipoenda kwa nguruwe, jamaa akarudi na ufahamu wake. Ile pepo ikishaondolewa, wapenda mambo yalikuwa na kushinda yatakutafuta yenyewe. Yale yalikuwa yanazuiliwa kwako yatakuja yenyewe. Lakini kama yule mtu bado ako ndani mwako, imagine dada anapata mtu wa kuoa, wanaongea vizuri sana wakiachana anasema usiku tunaenda kwa yule mtu, tunamuonyesha ubaya wa yule dada vile yako. Kesho ndugu anabadilika, ameshuhudiwa na watu watano. Akienda tu kidogo wanaelewana kabisa, kile kitu kiko sawa. Tunafuata ile ndugu usiku, tunamshuhudia ubaya wa huyo, maana tuliambia huyu asiolewe na mtu. Dada kauliza, jamani, nini nimekosea? Tumepatana mtu vizuri sana, tumeelewana. Kuja kuomba anasema hapana, tuliambiwa huyu asiolewe na mtu yote. Hivyo tunaishi ndani ya huyu, sio kwa yule ndugu, tuko kwa huyu dada. Akichumbia tunatoka kwake, tunafuata yule mwanaume, tunamuonyesha ubaya wa huyu jinsi alivyo. Anaachana naye, anaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea roho ambayo inaishi ndani ya mtu na inafanya inavyotaka. Imagine mpaka inaweka karamu. Inaweka karamu. Tuliona wapi hapo? Iko katika Jude. Tuliona katika kitabu cha Jude. Ndio hapo ndio walikuwa wanakula vitu vyao, sio kama nimetoa hapo. Ni kitabu cha Jude chapter 1. Ndio ilikuwa hapo. I think from angalia verse 9.
Maandiko yanasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa 8.
Verse 8, anzia verse 8.
Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Hiyo ni nyingine. Lakini kuna nyingine anasema kabisa hapo ya kwamba watu wanaandaa karamu za vyakula usiku. Wanalala usiku wakiona kama wanakula, kumbe yeah?
Verse 12. Verse 12.
Verse 12, yes, soma hiyo, eh?
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kwa povu.
Kuna pale ile karamu, wanafanya hizo karamu. Naona wafanyapo karamu zao, naona. Kuna wakati karamu, kuna mahali hapo hiyo Jude tu. Verse 12 ndio hiyo, yani verse 12 ndio hiyo. Tunaongea pendwa, anasema kuna nyingine nadhani tutaipata pale baadaye pia kitabu cha Job. Wanasema usiku wanalala wanakuta kana kwamba wanakula chakula. Kumbe wapendwa, usiku unapoamka asubuhi unakuta kumbe wako na njaa. Kumbe unaalikwa kwa karamu usiku. Roho inachukuliwa inapelekwa kwa karamu. Unasema pasa, jana tumekula nyama, tumekula michele, sijui tumekunywa supu, sijui tumefanya nini.
Na kumbe roho hiyo inatembea, inatoka inaenda kwa wenzake. Watu wanaletewa vyakula, unalishwa. Kesho umeanza na tumbo, umeanza sijui macho imeanza, sijui mgongo imeanza, kwa sababu ulishirikishwa vitu vyao usiku. Roho ilitolewa ikapelekwa kwa karamu na ikarudishwa. Na hapo amka asubuhi unasema jana nilikuwa mahali fulani, tulikuwa na kina fulani na tulikula hii na hii na hii. Ndiposa nasema hapo wapendwa, roho hiyo kama leo haitatolewa itakuhangaisha, na inaanza na wewe mwenyewe kuikataa. Anasema ukikataa duniani na mbinguni itakataliwa. Hiyo roho ambayo imeachiwa imeishi kwako, wapendwa, inakung'ang'ania, huyu hapana, huyu hapana, asifanye mambo kama haya. Lakini kama Mungu aishio, kama ametuma neno leo, basi leo imeisha, haitafanya kazi tena, haitafanya kazi kwako. Twende pale katika John chapter 5 from verse 2 to 9, mambo ambayo unaijua tu.
Maandiko yanasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Amen. Wapendwa, tunaongea roho ambazo zimelemea watu na magonjwa. Ndugu ikamweza for 38 years. Roho ikamwingia na ikamlemea, wengine wakipona yeye anabaki. Tunaongea roho ambayo inaishi ndani ya mtu mpaka imelemaza. Siku hizi kuna vipindi vingine wanaleta kwa TV, unakuta kama yule jamaa mwingine amefura kitu hapa kabisa, unaona kitu kimefura kabisa na kinakaa fani. Mwingine ameongezewa hapa kichwa, mwingine ameongezewa hapa refu hivi. Yaani imani za kichawi. Roho inakanda, inaamriwa huyo mfanye hivi, huyo mfanyie hivi, huyo mfanyie hivi. Na hilo ndani mwako hapo, kama kuna Safaricom hata uwe kwa choo bado italia. Naona? Kwa sababu network inawasiliana. Hivyo mno, kama kuna roho chafu ndani mwako, hata wakiwa nyumbani inawasiliana hapa. Wanasema tunakuona chenye unafanya. Umepanga kwenda kufanya hii na hii. Kwa sababu kuna mtu anayewasiliana ndani yako. Huyu ndugu alikaa 38 good years. Mwili, hiyo roho imelemea mwili. Mpaka Yesu akaja kwamba unataka kuwa mzima? Nataka. Hivyo tu, hajasema alikemewa ama aliombewa. Aliambia chukua godoro lako na uende. Jamaa akaamka kweli, akachukua godoro lake na akaanza kwenda. Wapi utang'ang'ana na kazi hapa Nairobi? Utang'ang'ana na vibarua. Kumbe mahali maisha yako yaliwekwa. Wanasema hawa tulipoambiwa familia mzima tuwachukue, tuliwazika pale kwenye nyungu. Wapendwa, mahali unaishi kwenu, mahali ndugu amejenga maisha yenu yote, akapeleka sadaka Tanzania na akapewa kitu cha kuja kuweka hapa, ishara ya kuwasiliana na pale kwamba watu mtoto asije kainuka. Ndio nilikuwa nasema basi hapa hizi ibada zinaishi. Wakati yale maroho yaliondolewa, wapendwa, ni milango ya watu kaanza kufunguka, kazi zikaanza kuachiliwa, biashara ikaanza kuendelea. Ndiye akasema huyu alipoamriwa sasa pepo imtoke, hapo ndio ndugu akaondoka akapata kwa mzima. Ni kitu gani kimekukalia maisha yako? Hii Nairobi umekaa miaka ngapi? Na ni wapi umefikia? Kuna mambo umefanya pale nyumbani, ama kuna mtu bado anashindana na wewe? Wapenda, unasikia unajenga nyumba mtu asiingie. Kwa sababu gani? Kuna mtu aliamria kabisa fulani hapa asije akajenga nyumba akakaa. Kweli ndugu, kwenda kumaliza nyumba ya kazi, kumaliza nyumba ya kazi ilibaki tu kupigwa plasta ndani, ndugu aweke vitu zake aweze duka. Ndugu kesho yake alilala na hakuamka tena, na akaenda kuzikwa, na ikawa hivyo mpaka wa leo, mke ndiye alibaki. Tunaongea tunapotendeka sema kwamba ama hauna ulinzi wa Bwana, hauna roho ya kukutetea. Wapendwa, kuna wauaji.
Wanasema fulani asinipite. Imagine mko kwa biashara moja hapa, kama wale wa Gikomba. Mtu anaenda apate kibali kwa wote, wote wanakuja kununua hapa na kwa wanunui. Ili uanze kutafuta wewe unatumia nini? Uanze kumtafuta akugawanyie nguvu hizo, uingize kwa ufalme wako. Ndugu alijulikana peke yake kwa hiyo eneo. Kila kitu ni yeye. Ukianzisha duka wewe unaenda, anatuma mtu kwako ananunua kitu, kinaenda kwake. Kishafika kwake hakitumii, anapeleka kwa madhabahu yake. Unasikia kesho yake yule mtu ameaga. Tukaambiwa juzi wakati kwa nyumbani, unaona mwenye anasimamisha gorofa hapo. Huyu jamaa kusimamisha gorofa alimwaga sijui miti mbao zake hapo. Akaambia hizi mbao zako zinazuilia watu kupita kwenye njia. Akamwambia mzee, barabara iko kule. Alafu una mbao zangu ziko hapa. Unataka kufanya vile unafanyanga wengine. Akasema mimi uniwezi. Alafu maneno ya kujitamkia. Jamaa akasema hata kama mimi niko mochari, nyumba yangu itakuwa inaendelea kujengwa na utazuia. Tunaongea vile mnajifunga na maneno yenu wenyewe. Ndugu akatoka kweli akatumana pesa. Kufika hapa Nairobi, ndugu sio alishikwa na nini akaanguka. Akasema fulani saidie, akachukuliwa mpaka kwa hospitali. Bado nyumba inaendelea, pesa aliachilia zote kujenga nyumba. Iliendelea baada ya wiki moja ndugu akakufa na nyumba inaendelea. Maneno aliyojitamkia, hata mimi niko kwa mochari bado nyumba yangu itakuwa inaendelea kujenga. Saa hizi nyumba imeisha, watu wanaishi ndani na jamaa hayuko duniani. Kwa maneno mtu anajitamkia. Tunaongea watu mnaojiuza na maneno yenu. Kumbe roho anatoa neno moja utamke. Jamaa hayuko duniani. Aliondoka. Na mwenyewe huyo mwenye kufanya kazi yake baadaye akakaa, na yeye sasa anakuja kuondoka juzi. Nilisikia ilibidi wa jamaa wachimbe shimo karibu futi 12. Wamsindikize ndani asije karudi. Kuna wengine wako hapa na kushauri mzee. Wanasema pasa ilibidi tuongezee. Tuliona hii futi 8 haitoshi. Tuongezee ndani zaidi. Ili aende hata akijaribu kuinuka hivi akute hakuna nafasi. Wapenda watu walipigana simu hata wengine kutoka sijui huko Arabia. Sema fulani unajua fulani ameondoka. Tunaongea kuna mambo ambayo unawasiliana na unajitamkia wewe mwenyewe, hata mimi nikuwe wapi bado kazi yangu itaendelea. Na kweli ndio ilifanyika. Unajiuza kwa maneno yako mwenyewe. Ndiposa angalia kinywa hiki. Kinaweza kukuinua na kukushusha wewe mwenyewe. Angalia maneno ya kinywa chako. Huyu ndugu aliambia chukua godoro na uende nyumbani. Miaka 38 kaishia hapo na ndugu akapata kwenda. Hatujaambiwa habari za wale wengine, tuliambiwa habari za huyo. Tunaongea na wewe na huyo mtu amekukalia muda gani? Wapenda, kuna vitu nataka vifanyike kwako. Ulipoingia kwa hiyo nyumba, ulijua hapa nitafanya hii na hii na hii. Ulifanya ya kwanza, ya pili, zingine zote zikaishia hivyo. Mambo ikaanza kubadilika. Yale utarajia sasa badala yaendelee yote ikaanza kwenda. Ukauliza Mungu ni kwa nini nimefanya nini? Sasa usiku unasumbuliwa. Kama si ndoto ni magonjwa, shida kama si mtoto, kilio mpaka asubuhi. Posa Mungu anasema hapa, hiyo roho inapata kapata kuondolewa ili mkamuone Mungu wa matendo. Luke chapter 4 from verse 3. Anauliza bado hamjamalizana na huyu jamaa. Luke chapter 4 from verse 3.
Maandiko yanasema Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Basi samahani, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Amen. Kuna mtu amesema pale verse 13.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Amen. Bado hujamalizana na Ibilisi.
Unaona? Anasema Ibilisi alipomaliza majaribu yake akamwacha Yesu aende kwa muda. Wapendwa, ni kitu gani kimebaki bado Ibilisi hajamalizana naye? Anasema alimuongoza Yesu akamwonyesha milki. Roho inakuongoza, unaona kitu fulani inafaa ifanye hivi na hivi na itakuwa yako. Roho akamuongoza kila mahali, akamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Anasema alipomaliza kumjaribu. Wapendwa, umejaribiwa kufika wapi wewe? Na nani anayekuongoza? Maana Danieli alipojaribiwa na vyakula vya mfalme walimshinda, wanasema hivi vyakula tushiriki navyo. Maana alitaka mfalme, alitaka mtu akufanana na yeye ili watawale na yeye. Wakasema tutafanana na wewe, sisi tumeomba kwa mfano wa Mungu. Wakatafuta kufanana na Mungu na wala sio mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapa Yesu akamshinda shetani. Wapendwa, ni roho inakujaribu tu. Unafanya hivi na kujaribu hivi. Inafanya kujaribu hivi. Nasema huyu wacha tumuondolee ndoa tuone. Wacha tujaribu kwa hiyo huduma yake tuone. Wapendwa, ulijaribiwa katika huduma ulio nayo. Utajaribiwa kwa ndoa ulio nayo. Utajaribiwa kwa watoto ulio na wao. Chochote uone kama watafaulu. Wakishindwa ndio wataachana na wewe. Hivyo muda kama ibilisi ataachana na wewe, hiyo roho wapendwa itakuinda, inakutia huzuni peke yako. Mtu anaanza kulia peke yake. Mtu anaona hafai kuishi kwa hii dunia. Huyu jamani anakuongoza tu. Anakuambia hapa hufai. Hapa umefika mwisho, hapa utafukuzwa, ondoa hii na hii. Anakushuhudia na unatii mashuhuda yake. Nataka mtu leo afe kwako na asionekane tena. Nasikiaga Kiswahili wasema sio aziko katika kaburi la sahau. Huyo mtu aziko katika kaburi la sahau, ili Mungu akupe roho nyingine ambayo itakuongoza kwa mambo ya Mungu na uone mambo mema. Tuone mwingine hapa, hiyo roho ilimuingia na ikamtesa. Job chapter 2 from verse 4. Ni huyo jamaa tu. Job chapter 2 from verse 4.
Maandiko yanasema Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako.
Achia pale kidogo, unasikia yote aliyo naye atayatoa. Wapendwa, vitu umekusanya kwa miaka vinakuja kutolewa na ugonjwa. Imani umeishikilia kwa miaka yote inakuja kutolewa kwa kitu kimoja. Anauliza hapo, rudia hapo, vitu mtu atatoa nini?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amen. Unasikia, kwa midomo yake. Ndugu alijua kwa midomo yake. Mimi hata kama sitakuwa hai, lakini nyumba yangu itaendelea. Akajiua kwa midomo yake. Anasema adui Ayubu hakukosea hata kwa midomo yake. Shetani akasema sasa ngozi kwa ngozi, mpaka tuhakikishe mali ako nayo imeisha. Wapendwa, wametoka kwa vitu, wamekuja sasa ngozi kwa ngozi. Ayubu akapigwa na majipu mabaya. Wapendwa, namna na si kitu anarushiwa hivi, ni roho zinachipuka ndani, jipu linachipuka linapasuka, majipu yanachipuka. Wapendwa, mtu anaishi ndani, sio ni hewa inakuja na kuingia hivi. Aliamriwa na kaa kwako na ako na mamlaka. Akasema, akatoka mbele za Bwana akamwambia, sasa sikiliza, kwa kuwa umenipatia ruhusa, ngozi kwa ngozi. Na kisha huyu mtu sasa imani yake imeisha na mambo yake kwako yameisha. Ayubu afutwa kwenye kitabu cha watumishi na walio hai. Na kweli Ayubu hapa hakujibu, lakini wakati roho ya uchungu ilimwingia, ndiye aliona hapa chapter 3 kwamba hafai duniani. Yale aliyaona mpaka alilaani siku yake kuzaliwa. Tunaongea wakati mambo imepita, sasa kuna watoto wameenda, ndio sasa uchungu unaingia. Unaona?
Mtu anaona kabisa mtu wake ameenda, watu wanafurahi, usijali, tuko pamoja na wewe, tutafanya. Wakati ule mtu ameteremshwa, ukirudi kwa nyumba ndio utajua sasa umepoteza. Ndiposa mtu anaingia na uchungu mzito, anaona kumbe hatafai kuishi duniani. Tunaongea mambo kama hainatendeka hapa. Ndio tunamalizia hapa katika Job chapter 4 from verse 15 16.
Maandiko yanasema, ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Amen, ilikuwa 15 16. Ndipo pepo sasa ilipita kwa uso wake na nywele za mwili wake zikasimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Wapendwa, hiyo iliyopita ndio ilimalizia Ayubu kila kitu. Vitu vyake vilifagiliwa vyote na vikaisha kwa roho asiyoitambua. Na ni kama wewe, masomo ilipoteza. Imagine mpaka sasa unanyimwa kazi ya kufua manguo unakuta hakuna kazi ya mjengo, krini inapanda grrrr, lakini unafika unaambiwa pale, wewe hapa kuna kazi leo, watu wangu wametosha. Wapenda kuzuia usipate kitu, mkate wa siku inakunyima. Wakati Mungu anasema sitakupungukia na sitakuacha, lakini hapa ikasema mwanadamu atakuwa na haki kuliko muumba wake, na ikaanzana naye. Ilimalizia Ayubu watoto, ilimaliza kila kitu. Wapendwa, si rafiki zake, si nani, wivu wa kishetani kasema nitamwingia huyu. Wivu wa kishetani ukaingia Kaini, ilibidi auwe ndugu yake, maana alijua kwa wawili, nikimaliza jamaa vitu vyote vitakuwa ni mali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tudili na huyu jamaa akaondolewe ili Mungu akatukuzwe. The last one is Revelation chapter 12 from verse 9 and 10. Nataka huyu jamaa sasa, huyu hapa hana makao. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 9 na wa 10.
Maandiko yanasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Endelea.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amen. Anasema aitwaye Ibilisi joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Huyu amekuwa akifanya kazi kwako, akiambiwa fanyeni hivi, fanyeni huyu, akachukua vitu vilivyokuwa vyako ukatenganishwa navyo. Ndiposa Mungu anasema leo hii hiyo roho iliambiwa iishi kwako, ikufanye jinsi ulivyo. Mungu anasema leo kwa imani, yule mama aligusa pindo nikaondolewa. Na Mungu anasema nataka na watumishi hawa ambao Bwana atakuchagua na wewe waanze kusaidia wengine. Ukiona ni ndugu yako, hiyo ni mtoto ashiki kitu, elewa huyo mjamaa anaishi ndani. Anasema akawaita akawapa mamlaka wa kumng'oa hao mapepo yaliye ndani ya watu. Shetani akatupwa nje. He was cast out the devil. After being cast out, ndiposa akasema kukakuwa shwari mbinguni. Unaona? Wapi wakati imetolewa ndipo utapata amani, ndio utapata ushindi. Lakini kama huyo mtu angalipo anaishi kwako, hakuna siku utafaulu. Simama mahali ulipo. Leo kuna Mungu. Hiyo roho imekutesa miaka yote, nataka Bwana akaiondoe. Roho ya kufilisi watu, roho ya ugonjwa ambayo inaenda ikijibadilisha ikirudi, roho ya failure mpaka kwa watoto kwa masomo ya shule. Roho ulikuwa na mali yote umekusanya, ikaja ikachukua yote kama wakati wa Ayubu. Roho inakushuhudia wokovu wako kupeleki mahali. Roho ambayo inakuongelesha ndani usiku, kilala inabebwa, inajifananisha na watu ambao walikuwa wanawajua, wengine ni wafu.
Mungu anasema roho hiyo haipaswi kuwa kwako. Leo nataka nikuongoze kwa Bwana, tumwambie Mungu aliye mbinguni aliyesema Isaiah chapter ngapi? Chapter 59 verse 1. Mkono wa Bwana sio mfupi kakosa kutoa hiyo roho ili uishi maisha. Ndio utasema jambo na Mungu atakuwa anaitikia na anafanya. Hiyo ni roho ya ugonjwa. Wakati tumemaliza, wewe ndio unajijua. Hiyo ni roho ya aibu ilifunganishwa na wewe. Huyo mwenye amekuwa akiishi ndani mwako kukushuhudia kwamba hutafaulu kimaisha. Mungu alisema yote yamekwisha. Yesu akapanda msalabani. Mimi nimewamalizia yote. Hii magonjwa naisha. Kama mtu ameambiwa ati magonjwa haiponi, hiyo uliambiwa haiponi, tafuta siku moja tuonane na wewe. Lakini leo nataka tutumie imani yako kwanza. Huyo mwenye anatesa watoto wako, mwenye alisema ufanya kazi lakini hautajenga, wamna hakai nje, nataka kwako watoke na wasife. Nataka tuone wakijenga nyumba nyumbani. Bwana asifiwe sana. Wengine hawatakufa. Waliyemtesa Yusufu hawakukufa. Waliona Yusufu ako pale juu, wakaenda kumwambia Yusufu, tupatie chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawatakufa. Wengine inabidi waishi wakuone ukiwa pale juu, maana wakikufa hawataona gari ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataona umeinuka, hawataona harusi. Wakikufa lazima waishi waone harusi yako, ndio ujue uchawi wao ni nonsense plus ovyo, which is equal to zero. Funga macho nikuombee kwa Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, nimesikia neno lako ya kwamba iko roho, sijui iliamriwa ama ilitumwa na mtu ama ni kosa langu au dhambi yangu au maneno ya kinywa changu iliyeruhusu roho hiyo ikae ndani yangu. Hii roho imenitesa, imenisumbua, imenihangaisha, imenizungusha, imenifungia njia zangu na milango yangu na mapato yangu. Na leo nimesikia iliambiwa ikae ndani mwangu. Kwa jina lako Yesu, leo ninaikataa, ninaikataa hii roho. Na we pepo usikie leo, mimi sio wako. Huu mwili nilio nao ni hekalu la Mungu wa mbinguni, sio sinagogi la mashetani. Hivyo nakuambia leo kwa jina la Yesu, kwangu hauna makao. Iwapo ni mimi nilikuruhusu, leo ninakutoa kwa jina la Yesu. Iwapo uliamuriwa na babu zangu au wazazi wangu, leo nakutangazia kwa jina la Bwana wangu Yesu, hapa hauna makao. Laana zako na magonjwa yako na umasikini wako na aibu zako na vifungo vyako na mateso yako na siri zako na njama zako, leo kwangu haukai. Hiyo ulikuja kwa uganga au kwa uchawi au kwa ndoto au kwa maono au kwa rafiki zangu au kwa vyakula, leo nakutangazia kwa jina la Bwana wangu Yesu aliyeninunua mimi kwa damu yake pale msalabani. Leo pepo nakutangazia, mimi sio wako, na ushirika wako na mwili wangu unaisha leo, maana kazi zako zinaisha leo. Ni Roho wa Bwana ataishi ndani mwangu, sio maroho yako. Wewe shetani, nimekutambua na mahangaiko yako na shida zako. Umemaliza ndugu zangu, umemaliza watu wa ukoo, umenimalizia ndoa, umenimalizia biashara, umemaliza na imani. Leo nimekutambua, kwangu hautakaa. Nimekuona kwa ndoto ya usiku, nimekuona njiani, nimekuona kwa pesa zangu, nimekuona kwa maombi yangu, unanizuilia, unafunga malango yangu. Leo nimekuona kwa jina la Yesu, kwangu hautakaa. Kama ulifukuzwa mbinguni, kwangu hauna makao, hauna makao hapa. Hapa ni Mungu na watu wake. Chochote ulichoweka kwangu leo kinaisha.
Leo kinaisha, maana ninarudi kwa Mungu wangu na kwa Bwana wangu aliyenileta hapa duniani. Bwana Yesu, huu mwili hekalu lako, ni wewe ulipigwa msalabani kwa ajili ya mwili huu, lakini kuna mtu nimemwona anashindana na huu mwili, hataki nifanikiwe, hataki niendelee, hataki nione mema. Leo Bwana Yesu, huyo mtu ninakiri mbele yako, nimemkataa, nampa talaka. Wewe pepo chini, kazi yako imeisha. Hiyo uliletwa na wazazi wangu na mama mdogo na baba wa kambo. Leo nakuamuru kwa jina la Yesu, kwangu hauna sehemu. Magonjwa yako na shida yako na wazimu yako na umasikini wako na aibu zako na vifo vyako na mauti yako leo yanaisha. Bwana Yesu, nimekuja kwako. Iwapo jina langu liko kwa vitabu vyao, naomba leo ukavitoe, ukatoe jina langu huko kwa vitabu vyao vya mila, vya umasikini, vya magonjwa, vya aibu, vya mauti. Toa jina langu huko na uweke jina langu kwa kitabu chako cha uzima. Kila nyungu walioweka maisha yangu, natuma malaika wangu apasue hiyo nyungu, apasue chupa, achukue hizo makaburi zao, akaribu ngome zao, mali niliwekwa, roho yangu, maisha yangu. Naomba leo Bwana Yesu, tuma malaika wa hasira walio na silaha zako waanze kupasua nyungu, waanze kuchoma huyu adui mahali waliwekwa. Bwana, toa roho yangu, toa roho yangu huko, toa maisha yangu, nirudishie roho uliyeniumba nayo, ili nikutumikie kwa mapenzi yako. Nimekataa njaa, nimekataa matukano, nimekataa kukataliwa, nimekataa kunyimwa haki yangu, mali yangu iliyochukuliwa. Yesu nirudishie, maana leo nimerudi kwako na nimekataa kuishi na roho za kigeni, roho za babu zangu, roho za wazazi, roho za ukoo, maagano ya mashamba, maagano ya ardhi, maagano ya majina. Leo ninayakataa na ninayavunja leo. Leo namchukua Yesu afanyike Bwana Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ninakuruhusu leo, tumia kinywa changu kutoa haya maroho, na sio mimi peke yangu, na kwa kizazi changu, na kwa ndugu zangu, na kwa wazazi wangu. Ninapokutamka hizi roho zikatolewe kwa familia yetu na zikawawe, za kutoka baharini, za kutoka angani, kutoka makaburini, kwa hewa, kwa mawe, kwa mchanga, kwa miti, kwa maji, kwa vyakula, kwa ndoto. Bwana Yesu, nipe mamlaka leo, ingia ndani yangu, vaa huu mwili na utoe huyu adui. Na Bwana nakubali ukanitumie, sitatamka mabaya, nitatamka mema. Huyu anang'ang'ana na ngozi yangu, anang'ang'ana na mwili wangu, maana nimemwona kwa Ayubu, walisema ngozi kwa ngozi, leo ni roho kwa roho. Hiyo roho leo naifagia. Nyinyi shetani, hapa sio kwenu. Magonjwa sio sehemu yangu, umaskini sio sehemu yangu, shida sio sehemu yangu, kukataliwa sio sehemu yangu. Yesu, nitoe, nitoe kwa mikono yao, niweke kwa mikono yako, niyafanye mapenzi yako. Naomba nipe kinywa, nipe nguvu ya kinywa nendapo kuomba. Yesu, usikie maombi yangu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, toa haya maroho. Leo najifanyia ukombozi mwenyewe. Wewe pepo uliye ndani mwangu, na kuamuru sasa hivi, toka ndani yangu, We pepo ya shosho, toka ndani yangu. We pepo ya babu, toka ndani yangu. We roho ya jina, toka ndani yangu. We umasikini, toka ndani yangu. Haya, omba sasa, toe maroho. Hai. Hai, hiyo roho imekutesa sana, imekuhangaisha kwa muda mrefu, na Bwana ametumana leo. Hiyo roho haitakaa kwako, iamurishe leo. Imekuhangaisha, imelemaza maisha yako, hausongi, hauendelei, lakini Bwana ametuma roho leo, anasema toeni hizo, ndiposa atume roho wake ili akaishi na nyinyi. Maana kuna roho ya kigeni ameiona na imetesa watu, watu wamehangaishwa, watu wameteswa na babu zao na shosho zao waliyetuma maroho wakaunganishwa nazo. Leo kata kila kamba iliyokuunganisha, kila vyakula, kila nyama, kila damu, kila nguo, kila mavazi uliopewa, kila maziwa uliyonyonya yakakuunganisha. Leo toa hizo maroho, toa kila maroho yote ya umasikini, hiyo inakuhangaisha, inakufuata nyuma. Maana Bwana amesema leo, leo ni kuangamiza haya maroho. Angamizeni haya maroho. Hai Jehova maikebo sharaba hawata kontibidi hawata rinai koridisala hawata kontibisaida hawata ninai shiriki dasare hawata kontibisaida hawata shinai kontiribi. Mungu anasema leo ninatumia midomo yako. Mungu leo anatumia kinywa chako, anatumia midomo yako. Wewe ndio mtumishi, wewe ndio mtumishi wa Bwana. Anasema leo utatumika. Hiyo roho inakushuhudia hautatumika. Leo inatolewa, leo inawawa umasikini, aibu, mateso. Usimwache adui, usiache hiyo roho. Imekuhangaisha sana, si kwa ndoto usiku, si kwa maisha yako, imekutesa sana, imeua wazazi, imeua ndugu zako, wengine wamebaki mayatima. Ikamateni roho, itoeni roho ya mauti. Oh, Jehova, iondoeni. Iliua baba yako, kawa na mama yako, ifuata na ndugu zako, na bado imetafuta, imeua kuku za wenyewe, imetoa mali uliyokuwa nayo. Aitoeni roho, ikamateni kwanza hiyo, itoe, itoe kwanza, itoe kwanza, toa, toa wewe, toa. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Mungu anasema wewe, nitatumia midomo yako, nitatumia kinywa chako. Huyu kwanza kwamba huyu ni mwandishi, mtumishi ndio huyo. Huyu nitatumia midomo ya huyu hata kufungua wengine, kutoa hayo maroho. Jehova, watumishi. Ai, Bwana anza na watumishi hawa. Hiki kipawa ni kikubwa, hiki kipawa ni kikubwa, lakini wanasema asiende mbali. Ai, huyu asiende mbali, lakini Bwana ametumana leo. Roho ya huyu nitaitumia kukomboa roho zingine, kukomboa wengine waliotekwa nyara, wanaonewa. Nitatumia huyu, nitatumia mtumishi wangu huyu, huyu mtumishi ako hapa. Rakabo maisheke kotopoku. Hata kwenu leo unaingia kwa boma yenu, anasema huyu ni mtumishi, huyu ni mtumishi ako hapa, nitatumia huyu kwenda kukomboa ndugu zake, kukomboa wazazi wake. Huyu ndiye ameonewa. Maroho za magonjwa ziliwekwa ndani ya huyo, ziliwekwa ndani ya huyo ako hapa. Wewe anasema na wewe, hiyo inatolewa, inatolewa hiyo ulemavu wa magonjwa, wa macho, ya miguu, ya presha, toa. Hai, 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 Jehova, naona Roho Bwana anakuja, naona nguvu za Roho sasa, kama siku ya Pentekoste. Naona Roho Bwana anakuja, anasema kwa watumishi walio katikati yenu, wanasema huyu apewe mali yake. Naona Roho Bwana ndio huyo, naona Roho Bwana amekuja, anasema huyu, wacha nikae kwa huyu, wacha nikae kwa huyu. Roho Bwana ndio huyo, ndio huyo Roho Bwana. Roho ameanza, ameanza, Walizonyang'anywa, zilizotolewa mikononi mwao, anasema hao warudishiwe. Wanaoteswa huyu warudishiwe hivyo alivyonyang'anywa. Nyumba ya huyu, afya yake, mume wake alinyang'anywa, huyu akarudishiwe. Hiyo roho ilikuwa inamtesa imetolewa, na acheni kwa huyo Roho ndio huyo, ndio huyo, anasema huyo na huyo ako hapa na huyo ako hapa. Huyu ni mtumishi wa kufungua wengine, wa kuondolea wengine, mtumishi wa kuondolea wengine, wa kuondolea wengine. Anasema ndio huyu, nitaweka roho yangu ndani ya huyu akasaidia na wengi. Watu walio gizani wakanione, wakatoe maroho za kigeni, niko ndani ya huyo, wakatoe maroho machafu, huyu akaweke roho yangu akasaidia wanadamu wanijue. Haya, watumishi, watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana, kuna mtu ametumwa anaua watu kwa boma. Walianza na baba yako akaondolewa, na wanafuata mama, na wewe nasema nitatumia huyu, nitatumia huyu yako hapa. Wanaondoa baba, sasa wanakuja kwa mama. Mwambie huyu asimame, mwambie huyu yako hapa, huyu asimame, huyu asimame, huyu asimame. Simama kwa huyu, akamtoa huyo mchawi. Huyo mchawi amemaliza tuko boma, huyo mchawi hapa kuua watu, nitatumia huyu. Anasema Roho Bwana amekuja, Roho Bwana amekuja juu ya huyu, huyu aondole aibu, huyu aibu, huyu aondole aibu, aibu juu ya huyu, aibu, wametuma aibu, huyu aibike. Roho ndio ikamatwa, toa aibu kwanza, roho aibu ndio hiyo, toa aibu kwanza, roho ya aibu imerushwa kwake, huyu kwamba aibike, asifanikiwe, akateseke huyo. Jehova, Jehova, roho ya aibu amerusha huyu, wanasema sifanikiwe. Huyu amefunga milango yake, hiyo roho iko ndani mwa huyo, wamefunga milango, wanasema asiende mahali, atapita kijana wake, atapita kijana wake, huyu ataenda mbali, atainuka. Wamefunga malango ya huyo, ndio nakamata huyo bwana. Fungua malango yake, fungua malango ya kazi ya huyo, ya maisha ya huyo, kazi yake. Fungua malango, fungua malango, fungua malango, fungua malango, fungua malango yake, fungua malango, fungua malango. Malango inafunguliwa, ile fungua na mchawi. Wanasema huyu anaenda wapi? Mpaka malango ya uzao wake wamefunga malango, asizae watoto wengine, eti anaibika huyo, mpaka kazi ya huyo. Huyo anataka inuliwe cheo, wanataka aende juu, wanasema huyu ni manager, huyu ni manager kwa hapa. Wamefunga malango ya huyo, ndio hiyo huyo manager, manager, manager wa kampuni walio hapa katikati yetu, hiyo milango inafunguliwa, aliyetolewa, toa toa, ndio huyo, ndio huyo kwa hapa, ndio huyo kwa hapa, ndio huyo, ndio huyo kabisa, huyo kwa hapa, huyo manager. Wamefunga malango, malango ya huyo, wanasema akiachiliwa ataenda mbali, wao wataibika. Wamefunga malango ya huyo, eti kijana wake ataibika. Fungua malango ya huyo, hiyo malango, hiyo malango, hiyo malango. Manager, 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 manager anazuia huyo, wanazuia manager huyo asiende juu. Wamefunga malango, eti kwani anafanikiwa, kwani anajenga, kwani anaendelea. Manager, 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 manager wa kampuni ndio huyo. Funguka, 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 funguka. Ai, leo adui mchawi halali kwako. Huyo mchawi huyo, huyu ni shosho yake aliyesimama malangoni, ameitwa jina lake, ndio ameapa na huyo. Wanasema kasiendelee, wanasema asiolewe, akae kama yeye. Roho anasaidia huyo. Toa kwanza, toa kwanza huyo, toa kwanza huyo, toa kwanza, toa huyo, toa kwanza, toa na huyo. Huyo mchawi ameenda. Oh Jehova. Akiendelea kuzaazaa hapa atapata kibali, atakuja kuinua mji.
Kuna mtu amesimama malangoni, wakasema huyu hapana, wakasema huyu hapana, asizae zae watoto hapa, eti maisha yake wataendelea na wao wataibika. Wakatengeneza uji na sufuria, wakafunga malango ya huyo. Bwana, fungua huyu kwanza, fungua uzao wake, fungua uzao wa huyo, fungua uzao wake, fungua uzao wa huyo, unaachilia kazi yake na mafanikio yake, na hiyo kafara ilitolewa. Wakafunga malango ya ndoa yako, wakasema hii ndoa hautarudi na utakuwa na ndoa nyingine, kwa sababu anasema ufanane kama yeye. Roho na huyu, hii roho ya kufunga malango ya ndoa iko ndani huyu. Wanasema wajaribu akae kama huyu mama. Huyu mama anasema huyu ni mtoto, akae kama yeye. Roho anafunga malango, toa huyo, toa kwa ndoa kwanza, toa kwanza kwa ndoa ya huyo, toa kwa ndoa yake. Unasema kaolewe kama nani? Wanasema aolewe kama nani? Aende wapi? Eti wataibika. Walifunga malango yake, walifunga malango ya huyu. Wanasema kuna mahali kataenda, hata kazi wanasema ataharibu, arudi zero. Roho anasaidia huyo, saidia huyo kwamba aliyefarakanishwa kwa ndoa yake, wanasema kasiolewe, kasikae na mume. Funguka. Huyu adui anakufa leo. Huyu adui anaaga. Hicho kiapo ameapa. Wamekula kiapo. Wamekula kiapo. Wakasema kasiende mahali, atafanya boma inuke. Watafanya boma inuke. Wanasema huyu ametuma anatembea kwa tumbo. Huyu ambia akae kwa tumbo. Huyu alikula chakula, wakaambia akae kwa tumbo lake. Roho anakamata kwa tumbo. Toa hiyo joka. Toa joka kwanza. Toa kwa tumbo ya huyo. Toa kwa tumbo yake kwanza. Huyu anakaa kwa tumbo, toa. Toa joka kwanza. Toa kwa tumbo yake. Toa joka kwanza. Hilo joka la tumbo. Hilo joka la tumbo Yesu litoe. Huyu amefunga malango yake. Wanasema akitoka hivi, akipata pesa anajenga mji, atainua mji wa kwao. Na ndiposa ameapa na wewe. Mungu anasema ukaachiliwe. Mungu anasema ukaachiliwe. Hiyo aliyefunga malango yako, wanasema kuna mahali unaenda. Ukienda utainua mji, utaponya watu wa kwenu. Roho anasaidia na huyo, saidia na funga huyo. Huyo ameapa na huyo. Wakasema kuna mahali utaenda. Hawameka rosary. Wanatumia rosary zao. Wanatumia rosario zao. Huyo anatumia rosary huyo. Wanachoma hiyo kwanza. Choma rosary yao huyo. Choma rosary kwanza. Choma na moto. Choma kwanza hiyo. Choma kwanza hiyo. Huyo aliyeko kwa nyungu toa. Pasua nyungu kwanza. Pasua nyungu ya huyo. Pasua nyungu kwanza. Pasua nyungu mahali imewekwa. Hata baba yake wamemweka kwa nyungu. Pasua kwanza nyungu kabisa hiyo. Pasua nyungu hiyo. Waliweka mpaka wazazi wake kwamba wasiendelee wala wasisaidie huyo. Pasua kwanza hiyo nyungu. Pasua kwanza hiyo. Pasua nyungu hiyo kwanza. Hiyo kabisa, pasua hiyo. Pasua hiyo nyungu. Pasua nyungu. Mpaka wale kwa wazazi wake. Waliweka na wazazi. Waliweka wazazi ya huyo wasifanikiwe. Mpaka kwa shamba. Wameweka kwa shamba. Kwa shamba la hawa. Wamechimbia vitu kwa shamba kwamba hawa wasiendelee, hawa wasiinuke. Bwana, toa kwa shamba. Toa kwa shamba. Toa kwa shamba la hawa. Toa kwa shamba lao. Kwa shamba la huyo. Walisema watoto hawa, yetu wasichana hawa wasikae kwa hii shamba. Ai, hawa ni shamba. Hawa ni shamba linawatesa hawa. Toa mingi shamba hiyo. Toa ya shamba hiyo. Hiyo baba yake huyo. Roho ya baba yake ndio inalia. Inalia kwa shamba juu ya huyo na dada zake na ndugu zake hiyo. Kamata hiyo. Kamata kwanza hiyo. Hiyo laana shamba. Ndio toa kwanza hiyo. Toa shamba kwanza. Hiyo shamba. Wale kwa hiyo shamba walisema hawa hii shamba hapa, walisema taka ni laana ya shamba. Toa ni shamba. Toa yake. Kwa hiyo shamba. Kwa hiyo shamba.